Naamini kifo ni mawaidha, ni mafundisho. Kwako wewe, kifo cha mama yako, dada yako Grace Mapunda kimebeba uzito gani katika maisha yako?
Kwanza kimenishtua ni kwa sababu hatujasikia kama alikuwa anaumwa muda mrefu, ni habari tu zimekuwa za kushtukiza. Ijumaa tumesikia yuko hospitali, Jumamosi tumeambiwa kuhusu msiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatukuwa tunakitarajia, kwa hiyo kimetushtua kwa kweli.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kwako?
Kwangu mimi Grace Mapunda alikuwa rafiki wa kila mtu, alikuwa mama, yani alikuwa mtu ambaye anapenda kila mtu, hana shida na mtu yoyote. Yeah.
Alikuwa ni mtu mwenye upendo sana.
Yes, alikuwa mtu mmoja mwenye upendo sana, mwenye upendo na kila mtu, a friend, yani she was a good friend kiukweli. Yeah.
Unakumbuka sifa gani kubwa ambayo alikuwa anapenda kumwambia mara kwa mara akiwa hai? Mama, wewe uko hivi, uko hivi. Unakumbuka sifa gani kubwa ambayo ulikuwa unamwambia sana?
Tulikuwa tunataniana tu kwa sababu sisi wote ni Wangoni, yeye ni Mngoni, mimi ni Mngoni, na tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tulikuwa tukikutana mara nyingi tunakumbushiana kule tulipokuwa tumetoka. Yeah.
Okay, sawa, mlipotoka. Kitu gani hasa ambacho ulikuwa unakipenda sana katika maisha yake?
The way anapenda kazi yake na kuiheshimu, lakini baada ya kwamba anapenda kazi, hata akipewa hiyo kazi, the way anavaa uhusika na kupresent ile kazi ambayo alikuwa amepewa. Yeah.
Tumalize na hili la mwisho. Na imani umeshuhudia vifo vingi hivi karibuni vya watu maarufu. Linapokuja swala la vifo vya watu maarufu, ni mawaidha gani ambayo huwa unayapata hasa kwako wewe? Kila ukikaa unasema da, sasa mimi Rose Ndauka kuna siku na mimi nitakuwa kama hivi ambavyo wanavyopasa. Ni mazingira gani ambayo unayandaa na ni mafunzo gani huwa unayapata unapoona kifo cha mtu maarufu mwenzako?
Kitu ambacho najifunza ni kuendelea kuishi vizuri na watu, kuendelea kusambaza upendo, kwa sababu siku moja nitaondoka. Nitakuwa sijaacha kitu kama nitakuwa natengeneza migogoro au kugombana na watu. Kwa hiyo kikubwa ni kuishi vizuri na watu na kuendelea kusambaza upendo na kumwabudu Mungu, kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Yeah.
Nakushukuru. La mwisho, watu wajue kama unaenda kumwenzi vipi mama yetu.
Tutaendelea kumwenzi, tutaendelea kumkumbuka. Yani sidhani kama sasa hivi tutaweza kuongea mengi kwa sababu kikubwa tunaendelea kumuombea na kumkumbuka daima. Yeah.
Pole sana dada.
Asante my dear.